Ya awamu ya sita ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea chanja mbuga katika kuwaletea Watanzania maendeleo ya kweli. Hapa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imejipambanua kwa kutoa matokeo ya haraka huko Mtwara, kusini mwa Tanzania, kwa kujenga hospitali ya rufaa yenye hadhi ya kimataifa ili kuwarahisishia Watanzania huduma bora na za uhakika kwenye afya. Hebu tazama mtazamaji, twende pamoja kwa matokeo ya haraka. Samia Suluhu Hassan anachanja mbuga, na mimi ni Baraka Ngemba. Hebu tazama.
Maana halisi ya kazi inaendelea. Mtazamaji, ukitazama jengo hili unaweza kusema ni kasri la mfalme fulani hivi, au pengine ni jumba la kifahari lenye hadhi ya ikulu. La hasha, hii ni hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini iliyojengwa katika eneo la Mitengo Mikindani huko Mtwara. Ilianza kujengwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2019, tena ikijengwa na wazawa. Hili ni shirika la nyumba la taifa. Rais wetu Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, ameendelea kuwezesha fedha kwa ajili ya kukamilika kwa hospitali hii. Mtwara kuchere. Unaambiwa hospitali hii ujenzi wake umegharimu kiasi cha bilioni 15.8. Hospitali hii itakapokamilika si tu itawahudumia wakazi wa kusini pekee, bali mikoa jirani na nchi marafiki ikiwemo Msumbiji na Malawi. Hospitali hii yenye hadhi ya kimataifa katika hatua ya awali itakuwa na jumla ya vitanda 100 kwa wagonjwa wanaolazwa, achilia mbali wale wanaokuja na kuondoka. Hakika mama, kwa hili unahitaji pongezi, kwani tutaokoa maisha ya kila mama na watoto na wananchi wote kwa ujumla.
Na zile zimepelekwa kujenga vituo 220 vya afya.
Heko rais wetu mama wa vitendo Samia Suluhu Hassan. Kazi inaendelea.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.